Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Dari Po Mwana Mshindo TV, lakini leo tupo kwenye uzinduzi wa EP ya Mabawa, lakini nipo na Abrami's Voice. So nataka nipige naye mastori mawili matatu kuhusiana na mambo mengi sana. Huyu mtu ana mambo mengi sana, so nataka nikujuze kile ambacho haukijui kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kabisa.
Umependeza.
Asante sana, asante sana mwanangu, asante.
Bei gani? Bei gani mguu?
Pesa kawaida tu, mkiatu ni kama 60,000. Pesa tu ya kawaida, watu wanajua bei za viatu.
Glass.
60,000, glasi ni kama 25,000 tu, hamna pesa nyingi.
Saa nini?
Saa 50,000.
Nimependa hiyo. So tumeona juzi umeachia ngoma yako I love you. So watu wamesikiliza sana, lakini niseme sijawahi kufikiria au kukuona kutamani kutoa EP. Kwa nini hivyo?
Unajua kila kitu ni maamuzi, unajua mpaka unamkuta mtu kafanya EP au kazindua EP, tayari ameshakaa na kabineti yake nzima ya familia yake, labda management yake. Kwa hiyo ni kitu cha biashara. Binafsi biashara yangu bado ninaambia bado nisifanye EP, naangalia zaidi kutafuta jina. Kwa nafikiri ikifika time ya kufanya EP, washabiki wataona EP, wataona albamu, wataona mambo mengine makubwa zaidi ya EP.
Kwani jina hauna sasa?
Jina lipo, lakini unajua sisi wasanii wa Zanzibar tunajidanganya sana. Kifupi tuna majina makubwa zaidi, lakini bado hatujafikia ile peak ya kusema sasa hivi tunataka tufanye kitu fulani labda. Kwa hiyo mimi ikifika time binafsi, nazungumza binafsi, ikifika time watu wataona. Kifupi hii ni biashara.
Unahisi sababu ni nini kwamba tunakuwa hivyo?
Mimi nafikiri uwekezaji. Mimi nafikiri uwekezaji, wasanii wa Zanzibar hatuna uwekezaji, lakini wapo wasanii wazuri, wanaimba vizuri, wanajitahidi, hususan kama mimi, kina Musli, kina Smile, wanajitoa wanafanya production kubwa, lakini uwekezaji, ujue Zanzibar kuna ile usingizi wa kusema, usingizi uliokuwa hawaamini wadau wenye watu wenye pesa zao hawaamini kwamba Zanzibar kuna kipaji na tunaweza tukawekeza pesa afu tukarudisha fedha.
Mimi niseme kwa nini tusiweze kuwaaminisha wenzetu? Tunaona Tanzania bara kila siku tuzo zinakuja kutoka Marekani. Kwa nini sisi tusiweze kufikia hicho kiwango ambacho wenzetu wameifikia? Unahisi sababu ni nini?
Narudia pale pale, unajua wasanii wa Zanzibar hakuna uwekezaji, sawa? Uwekezaji ndo kila kitu kwenye biashara. Huwezi wewe ukawekeza milioni 1 ukatarajia kupata milioni 100, sawa? Wekeza milioni 50 upate milioni 100. Kwa hiyo baadhi ya wasanii wengi wa Zanzibar uwekezaji wao ni labda milioni 1, milioni laki tano, sawa? Kwa hiyo naona kikubwa ni uwekezaji tu, lakini pia ni kujitoa, kwa sababu wasanii wa Dar es Salaam wengi wao si wa Dar es Salaam, wametoka mikoa tofauti tofauti. Mtu ametoka Mbeya, mtu ametoka Arusha, ametoka wapi, amekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho kinastopisha muziki wa Zanzibar ni ile kujitoa, lakini uwekezaji. Kwa hiyo watu wajitoe, waende Dar es Salaam, wapambanie muziki wao, kwa sababu muziki ni biashara, muziki ni maisha. Ingawa kuna baadhi ya viongozi wanastopisha hizi harakati, lakini muziki ni biashara kama biashara nyingine. Kwa watu wajitoe tu, at least hata kama watu wanabana, lakini watu wajitoe wakafanya muziki, wakafanya maisha.
Kabisa. Ila huku nje kwenye mashabiki zenu na wasikia wanasema production inakuwa ni mbovu, na ndio maana ma DJs pia hawazichezi ngoma zao. Nataka uwaeke sawa kwenye hili jambo.
Nikizungumza production, sisemi kama production Zanzibar mbovu, lakini kuna ile sumu ambayo imejazwa kwa mashabiki na baadhi ya watu ambao hawana uelewa kwamba kitu chochote kikifanyika Zanzibar basi kinakuwa loko, lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi naamini sana maproducer wa Zanzibar wanafanya vitu vizuri, lakini kuna ile hali ya ushirikiano. Unajua sio Zanzibar, dunia nzima kuna ile hali ya mastering amefanya labda Liza, beat amefanya labda Moko, sawa eh? Labda vocal amechezea labda kidogo nani, Flavor. Unajua hiyo ni kawaida kwa dunia nzima, sawa eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa tuelewe, Lazima tuwe tuna ushirikiano, tusikubali tu kwamba kwa sababu ndo Zanzibar tukubali labda Flavour amefanya nyimbo moja kwa moja ndio iwe yeye. Lazima tuwe tuna ushirikiano, sawa eh?
Sawa. So tuzungumze jambo jingine kuhusiana na platform hizi. So kwenye mitandao ya kijamii nikiingia, so sio wasanii wengi Zanzibar ambao wanaweza wakaposti mambo tukaona ikawa tunapata zile content na mambo mengine. Hili halipo kabisa. Kama juzi nimetembelea kwenye ukurasa wa Alpha, so nimeona ni muda sana kwenye posti zake. So unawaambiaje wasanii kama hawa, lakini pia kwa Zanzibar ndo wapo wengi sana?
Mimi nafikiri niwaambie tu mziki ni biashara na watu wanataka kujitoa sana. Wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanadili sana mitandao. Zanzibar tumekariri kwamba mziki upo kwenye maredio na TV, vitu ambavyo vimeshapitwa sana na yani vimeshapitwa na wakati nyuma huko. Sawa, radio, TV zinasaidia, lakini sasa hivi mziki umehamia kwenye mitandao. Wenzetu wanajenga majumba, wanafungua mabiashara kwa sababu ya platform ambazo zipo sasa hivi zimekuja. Kwa hiyo wasanii wa Zanzibar wanatakiwa wajitoe na wakubali kwamba mziki umehamia kwenye mitandao. Tusiboteke na kuamini kwamba ule mziki wa zamani bado upo. Sasa hivi kuna platform mbalimbali, watu wanasafiria sana YouTube au wanafikiria sana Instagram na mitandao mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nawaambia wasanii wenzangu, tujikite sana kudili na mitandao kuliko kitu ambacho tulikuwa tumeamini nyuma. Na ndio maana tunafeli. Wasanii wengi wanafeli kwa sababu bado hawajataka kuamka. Hawajataka kuamka kwamba platform za yani Instagram na mitandao mingine ndo kitu ambacho sasa hivi kinaingiza pesa na kinafanya muziki ukue.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo. So kwenye wiki zilizopita juzi kati hapa nilikuona ulimposti NI, rest in peace. So sababu ilikuwa ni nini? Maneno yalikuwa mazito, lakini huzuni ilikuwa ni kubwa sana.
Mimi NI nikiacha brother, nikiacha msanii ambaye amenitangulia, ni mtu ambaye nilikuwa nipo naye sana karibu, sawa? Na ni mtu ambaye nilikuwa mimi ananipa ushauri sana. Ujue ni mtu ambaye pia ameshaiteka Zanzibar. Ameshaifanya Zanzibar kuwepo kwenye kiganja chake kupitia mziki wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye mtaa mmoja, nakutana naye mara kwa mara. Ni mtu ambaye nilikuwa namkumbuka mara kwa mara pia kutokana na nyimbo zake, lakini pia ushauri wake. Kwa hiyo kufika ile siku ambayo nimeposti ni kuonesha kwamba jinsi gani mimi bado namkumbuka na feel uwepo wake, ushauri wake, licha kuwa na madhaifu yake alikuwa anayafanya, lakini pia bado namkumbuka na ana mchango mkubwa kwenye mziki wangu kiukweli. Kwa hiyo nilionyesha upendo wangu kwake na inshallah Mungu huko aliko atamlipa mema yake inshallah.
Sawa, siku ya uzinduzi wa tunzo za Zanzibar International Music Awards, so nilikuona baada ya Berry Black kuperform pale uliangusha machozi sana mpaka ukatoka nje hivi. So sababu ilikuwa ni nini ile? Nataka kujua.
Nikizungumzia Berry Black bwana. Berry ni brother, unajua Berry ni brother ambaye amepambania Zanzibar kupitia sanaa ya mziki, sawa? Sisi kama ni ndugu zake tuliona haso zake alivyopambana, alivyosafiri kufanya tour mbalimbali, lakini bado Zanzibar kupitia sanaa ya mziki bado haijanyanyuka kama tulivyokuwa tunataka. Kwa nilivyomuona pale anaperform, kuna vitu vingi vilinijia. Nilikumbuka vitu vingi sana kipindi ambacho mimi namuona kwenye TV tangia sijakutana naye. Nilikumbuka yani the way jinsi alivyokuwa na hiti Berry Black. Kwa kuna vitu vingi mimi nilikuwa navikumbuka na jinsi ambavyo nimemkuta pale. Sina la kumwambia au sina la kuongea sana, lakini nilijikuta tunalia, nilijikuta na sijui niongee nini, lakini Berry ni brother, kifupi ni brother. Na nikiendelea kumwongelea sana nitankalia bro.
Unatuahidi nini kwenye hii funga mwaka?
Ngoma kubwa imetoka I Love You, lakini kuna nyimbo nyingine ambazo zipo. Nafikiri kabla ya mwaka kumaliza kuna nyimbo tatu ambazo zipo ndani na zitatoka. Na nafikiri watu watazipenda. I Love You bado inaendelea kufanya vizuri.
Nawashukuru mashabiki zangu kwa support yao, naona bado na mchango na mimi, lakini media tofauti tofauti kama hivyo nyinyi mnanifanyia interview hapa, lakini media tofauti tofauti nyingine ambazo zinasupport muziki wangu, nawaahidi sitoangusha. Mimi kijana wao bado napambania muziki wa Zanzibar, na inshallah ipo siku tutafikia malengo inshallah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.